Mipenda Gorton, lakini bila kusahau kwamba kuna huduma ya ambulance inapatikana ndani ya SQF kupitia 08 00 750 392. Unaweza kupiga namba hizo bure kabisa na huduma hiyo ya ambulance ikakufikia popote pale ambapo utakuwepo, na bila kusahau kwamba tunakuwa na kambi ya upasuaji wa mdomo wazi hivi karibuni. Kwa hiyo wanawote muweze kujiandaa kwa uzuri kabisa. Acha nikupe update mbalimbali kwamba kambi hiyo ya upasuaji inafanyika lini na ni wapi. Basi kambi hiyo ya upasuaji wa mdomo wazi inafanyika Malolo Tabora pale kuanzia Julai 20 mpaka Julai 24. Malolo Tabora kuanzia tarehe 20 Julai mpaka tarehe 24 Julai. Taarifa hii jamani, ukisikia mwambie na rafiki yako na rafiki yako amwambie rafiki yake, na huduma hii inatolewa bure kabisa chini ya taasisi ya The Same Qualities Foundation. Karibu sana, tuangazie leo lojiri katika masuala yote ya kijamii, na leo tunaenda kuzungumzia sababu zipi zinazopelekea sasa hawa watoto wetu ambao tunakaa nao kule nyumbani wanakuwa very busy sana kabisa na masuala yote ya simu, wanasahau kuwa na familia. Changamoto ni nani? Mimi kama mzazi ama mlezi ama marafiki ama ni kitu gani? Sasa leo nipo na mgeni hapa, tutaenda kujadili hayo, tutapata machache kati ya mengi ambayo tutakuwa nao kwa siku ya leo, na naamini kabisa wewe utajifunza. Karibu sana, habari za asubuhi.
Nzuri sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana, ujitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi?
Tunavyofahamu kwamba sasa hivi dunia inaenda kasi, kuna mabadiliko mbalimbali ya kiteknolojia na masuala mengine.
Kabisa. Ndio.
Sasa kuna sababu kadha wa kadha zinazopelekea kwamba watoto watumie simu zaidi kuliko kuwa na muda wao kwenye familia.
Ndio.
Ya, kwa hiyo zinawezekana zikawa za kiteknolojia, za kidijitali nikimaanisha, lakini nyingine ni za kijamii. Ya, kwa hiyo ziko sababu kadha wa kadha ambazo zinapelekea watoto wetu kuwa na muda mwingi sana kwenye simu, lakini kukosa muda na wazazi wao na walezi wao. Ndiyo.
Wazazi wengi sasa hivi wameonekana wako very busy na majukumu kuliko kuwa karibu na watoto wao. Ni tofauti na kipindi cha nyuma sisi, yani wazazi wetu walikuwa ni wepesi sana kutuangalia, ama ni kwa vile teknolojia ilikuwa haijakuwa kwa kiasi kile.
Ya, kwa kweli ninachoamini teknolojia ilikuwa haijakuwa sana, lakini haiwezi kuwa kisingizio wazazi wasiwe karibu na watoto wao. Kwa sasa wazazi wameitumia simu kama kuwa mzazi mwenza, badala ya kuwa na ule muda au wakati na watoto wao wakiwa wametoka shule kuwauliza habari za shule au wakiwa wametoka sehemu yoyote kuwauliza maendeleo yao, lakini mbadala imekuwa simu ndo mzazi mwenza, yaani mtoto anapewa simu aitumie ili labda kama alikuwa analia atulie, au kama labda alikuwa anacheza michezo fulani aendelee nayo. Lakini kwa bahati mbaya mzazi huyo huyo anakuwa role model, anaendelea naye kutumia hiyo simu zaidi. Kwa hiyo tuna changamoto, yani watoto wako busy na simu sasa hivi na wazazi pia wako busy na simu.
Sasa mtoto huyu akiwa anatumia pale simu pengine nyumbani, swali gani la kwanza wewe pengine kama mzazi unakuwa unajiuliza mara nyingi kwenye akili yako?
Kinachokuja kwenye akili yangu mtoto anavyotumia simu sana, ninaweza nikasema kwamba tuna changamoto za malezi. Ya kwamba ilipaswa kuna wakati mzazi au wazazi watoe muda kwa ajili ya watoto wao, lakini kwa bahati mbaya baba au mama anatoka kazini ameshika simu mkononi, pale nyumbani ameacha simu au kishikwambi. Bora basi hata kungekuwa na simu za mezani nyumbani iwe mbadala wa mtoto kutafuta mzazi au mlezi, lakini siku hizi tuna smartphones. Muda mwingi unakuta mtoto anaitumia ile simu, mzazi mwenyewe anatumia ile simu, hamna mtu ana muda na mtoto. Kwa hiyo changamoto kubwa au swali linalokuja kwangu kubwa ni kwamba kuna changamoto kwa upande wa wazazi, wao ndo wanakuwa role models za hizi simu. Ndio maana tunaona kasi ya watoto kutumia simu inaongezeka.
Nyie kupitia taasisi yenu ya SOS mnafanyaje basi kusaidia watoto hawa kwa namna moja ama nyingine?
Asante sana. Sisi kama shirika la SOS Children's Villages Arusha tuna semina mbalimbali za wazazi na walezi. Tuna mpango unaoitwa Other Alternative Care, kwamba ni wazazi mbadala.
Ni wale wazazi ambao labda kama mtoto ameokotwa au amefanyiwa kitendo cha ukatili, basi anachukuliwa anapelekwa pale kupitia ustawi wa jamii. Tunashirikiana sana na ustawi wa jamii. Kwa hiyo wale wazazi tumewafundisha masuala ya malezi, malezi chanya, lakini pia tunawasupport mahitaji muhimu kama ya shule kwa ajili ya watoto ambao wamefikia pale. Ya, watoto wanafikia pale kutokana na sababu mbalimbali. Labda muda mwingine wazazi wao ni walevi kupita kiasi, ama kwa bahati mbaya watoto ametupwa, amefanyiwa vitendo vya ukatili, familia yake sio rafiki sana. Sasa kwa ajili ya usalama na matunzo mazuri ya ule mtoto, ni lazima sisi kama shirika la SOS tushirikiane na ustawi wa jamii kumchukua na kumpeleka kwa wale watu wa kambo, wale wazazi wa kambo ambao nimekwambia tunaita kama other alternative care, ya malezi mbadala. Kwa hiyo tunawapitisha katika semina mbalimbali, tuna wataalamu wa masuala ya malezi chanya, tuna wataalamu wa masuala ya afya ya akili, tuna wataalamu ambao wanafahamu kabisa ukuaji wa mtoto kuanzia mimba inapotungwa mpaka ile miaka 17.
Je, mkigundua basi mtu huyu ambaye amemwachia mtoto pengine amlee mtoto wake, alafu mkagundua kabisa huyu mtu ana changamoto fulani, mnafanyaje basi? Mnampa mafunzo, mnamuelimisha, mnamsaidia. Pengine huyo mtu anayepewa mtoto huyo pengine ana changamoto ya afya ya akili na amepewa mtoto.
Ya, kiukweli wale watu ambao wanapewa watoto haimaanishi wanakaa nao siku zote za maisha yao. Kwenye sheria mtoto anatakiwa alelewe kwenye familia yake ya asili. Na sisi kama shirika la SOS tunashirikiana sana na serikali kuhakikisha kwamba pia tuna miradi ya kuwarudisha watoto makwao. Hata wale watoto ambao tunawaacha wakae kwa wale watu wa kuaminika au malezi kambo, basi wanakaa kwa miezi 6 tu. Ya, sheria inataka akae pale kwa miezi 6. Ikitokea labda kule kwenye familia yule mtoto aliyotokea bado hakujatengamaa, bado kuna changamoto nyingi za kifamilia, nilikutajia labda kama ulevi kupitiliza au mtoto anafanyiwa matendo ya kikatili na kadhalika, basi serikali na shirika la SOS tutashirikiana aidha labda kumuongezea kidogo yule mtoto muda pale, ama kumtafutia makao au kumtafutia mahali ambapo atakuwa salama. Sasa kama yule mlezi wake ana hizo changamoto, masuala ya afya ya akili na kadhalika, yule mtoto atachukuliwa pale kwenye utaratibu kabisa, alafu atatafutiwa mlezi mwingine ambaye anakuwa ni salama zaidi. Au kama kuna makao ya watoto yapo karibu pale, tunampeleka pale.
Sasa je, ni dalili zipi zinazoonyesha basi huyu mtoto amekaa pale nyumbani anatamani kupata upendo, usikivu, lakini hapati pale nyumbani kwao jamani? Hizo dalili mnazifahamuje nyinyi kama shirika? Kwa sababu mnasema kwamba mnakuaga na semina hata za watoto. Mnapata semina hizo mnazungumza nao, pengine pale mtaani kwako unapoishi wewe unaona kabisa jamani mtoto fulani yule jamani anatamani upendo, anatamani kitu fulani.
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Zipo dalili nyingi. Kwa mfano unakuta mtoto ana masikitiko, hana furaha, hajamiani vizuri na wenzake, haendi kwenye michezo, hatoi ushirikiano labda ukimuuliza jambo. Sasa sababu nyingi zinapeleka kuonyesha kwamba huyu mtoto kwa sasa kuna namna moja au nyingine kwenye masuala ya malezi hayuko sawa. Ya, yamkini kuna matendo anafanyiwa lakini bado hajawa na ujasiri wa kusema, labda anafanyiwa matendo ya ukatili na kadhalika. Lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali, ikiwemo wazazi kwenye jamii zetu, ikiwemo makanisa, misikiti, pamoja na ustawi wa jamii, watu wa maendeleo ya jamii na watu wengine. Wale wote ikitokea kuna mtoto amepatikana anafanyiwa matendo ya ukatili pamoja na masuala mengine yote ambayo ni nje ya haki za mtoto, wanatusaidia kuripoti na tunawasaidia wale watoto.
Okay, hilo ni jambo zuri ambalo mnalifanya. Sasa tukizungumzia masuala ya watoto kupigiwa kelele, kufokewa, hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana inayokumba watoto wengi, na watoto wengi unakuta ni wanakuwa very yani disappointed. Yani mtoto unaweza kumwambia tu yani ni mtundu, kichwa chako ni kikubwa, yani maneno yale ambayo sio mazuri. Malezi yanakuwa ni hafifu sana kwa jamii. Na nyinyi kama shirika la SOS mnafanya juhudi kubwa sana la kutoa elimu hiyo, pengine hata na kwa wazazi na watoto hivyo wasijisikie hivyo, labda wale watoto wao kwa wakati mzuri, kwa muda mzuri. Lakini sasa tukizungumzia masuala ya mzazi anawezaje kujenga ukaribu na mtoto katika dunia ya teknolojia bila kupiga marufuku ya matumizi sasa ya simu. Huyu mzazi sawa, mtoto jamani asitumie muda mrefu simu. Kwa kawaida tunaamini mtoto akitumia muda mrefu simu baadaye hata anaharibika macho pengine, hata pipi sisi pia tunashauriwa tujitahidi hivyo. Sasa mzazi anawezaje kutengeneza ukaribu mzuri na mtoto wake katika Masuala yote hayo ya simu asimnyang'anye labda pengine.
Ya, ni kweli. Sio kwamba simu ni mbaya kwa mtoto au ni mbaya kwetu. Nadhani ni swala la mipaka. Kuna nyakati labda ni muda wa kula, ni vizuri mzazi akaweka sheria kwamba mtoto haruhusiwi kutumia simu muda fulani, labda ule muda wa kula au labda ni muda wa kwenda kulala.
Muda fulani.
Sasa mtoto pia anahitaji kulala, anahitaji kucheza na masuala mengine kwa ajili ya afya yake na ukuaji wake. Kwa hiyo ninadhani na naamini kwamba ni vizuri wazazi wakaweka sheria kwa baadhi ya mida watoto wasitumie zile simu au vishikwambi na kadhalika, ili kuwajengea kuwa na uwezo mzuri wa kushirikiana pia na jamii vizuri, kuanzia pale kwenye familia mpaka kwenye jamii nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo ni swala la sheria tu. Wazazi watunge sheria rafiki na wasimamie watoto kwamba kuna baadhi ya muda watoto hawaruhusiwi kutumia simu.
Okay.
Yeah.
Watu wengi bado hawajajua zaidi kuhusiana na malezi na makuzi ya watoto. Hapo ukifafanua tu kidogo hata uelewa ule waupate wakati tunaendelea kuzungumzia haya mengi ambayo tumeandaa kwa siku ya leo.
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Swala la malezi na makuzi ya mtoto ni swala mtambuka kwenye jamii yetu. Halianzii tu pale mtoto anaanza kuongea na kadhalika, na halianzi upande mmoja wa mzazi. Ni swala ambalo linaihusu jamii yote.
Ndio.
Ya jamii yote nikianzia kwenye level ya familia, kwamba kuna baba nyumbani, kuna mama, kuna watoto au ndugu wengine. Siku hizi tuna wale dada wanatusaidia kazi na kadhalika.
Yeah.
Kwenye swala la malezi ya mtoto ni jumuishi. Bahati mbaya siku hizi tuna wimbi la single mothers.
Ndio.
Sasa kwenye malezi unakuta labda mtoto analelewa na mama peke yake, malezi upande mmoja.
Mtoto, Yeah, anapata malezi upande mmoja.
Sasa hiyo ni changamoto, malezi atakuwa ya pande mbili. Lakini pia unakuta hata kama baba yupo kwenye ile familia, sio kwa ubaya, lakini anakuwa mdhamini, hawi mzazi. Wanaume wenzangu watanisamia, lakini ni ukweli.
Hayupo tu yani.
Yani yeye yupo kutoa, atoe pesa kwa mama, amwambie itawasaidia 1 2 3, lakini muda na watoto hana.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine baba pia anahitajika kuwepo kwenye malezi ya yule mtoto.
Sasa ukiangalia hapo George, wababa wengi, ukizungumzia ile swala la single mothers, wengine imetokea bahati mbaya labda wenza wao wametangulia, wengine imetokea tumefanya jamani jambo fulani na kijana fulani huyo kakimbia.
Yeah.
Sasa ukiangalia wimbi kubwa unakuta wengi wao wamekimbia. Sababu hizo ni sababu hizi zinazopelekea ni baba wengi basi kukimbia familia, kufanya malezi na makuzi kwa watoto ni zipi? Ni kipato, uelewa ni mdogo ama ni nini?
Mimi nadhani changamoto ya kwanza kubwa ni malezi kwanza. Yani ya huyo baba, yani yamkini labda yeye kwanza kwenye kukua.
Ya huyo baba kutokulelewa vizuri nyumbani kwao, eh? Mhm.
Unajua tunavyoongelea swala la malezi, watu wanahisi ni mtoto ambaye ameshaanza kujitambua.
Ehe.
Malezi yanaanzia mimba inapotungwa. Yani siku mimba imetungwa, nadhani umewahi kusikia kwamba kuna mahusiano kati ya mama na baba kipindi cha ujauzito wa mama.
Mm. Mhm.
Kwamba baba anaweza akaongea na mtoto, akashika tumbo la mama, akaongea na mtoto, akamsalimia. Na ni kweli kwenye sayansi malezi, yeah, kwenye sayansi malezi yanaanzia tumboni mtoto anapokuwa ametungwa.
Mm. Inakuwaga hivyo eh? Hizo ni sayansi eh? Mhm. Tumboni. Je, jamii hiyo inafanya hivyo?
Sasa bahati mbaya jamii kubwa haifanyi hivyo.
Haifanyi hivyo, si ndio?
Haifanyi hivyo, yeah.
Mhm.
Na nimesema kwamba sababu kubwa mpaka tunaona baba wamekimbia, nadhani pia na wao kwenye swala la malezi, siamini sana kwenye uchumi.
Mm.
Kuna familia nyingi uchumi sio bora sana, lakini zina upendo na zinalea wanao kwa pamoja.
Mm. Mm. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nadhani kimewekezwa kitu gani? Je, elimu iliwekezwa sana kwenye swala la malezi na hususan kwa wanaume? Kama imewekezwa kwa kipana, labda kwenye madhehebu yetu ya imani, kwenye labda makanisani, misikitini, labda kuwe na mada mbalimbali zinawekwa tu kwenye jamii, wanaume au wababa nao waelewe nafasi yao kwenye swala la malezi.
Mm. Mm. Mm.
Yamkini pia ikapunguza hata wimbi la single mothers. Yani umkimbii mwanamke kwa sababu amepata mimba, labda sababu hauna kipato au na sababu zingine.
Mm. Mm.
Hapana, unatambua kwamba kama ameshapata ujauzito wangu, ni wajibu wangu mimi kama mwanaume kukaa na yule mwanamke na kuhakikisha kwamba yule mtoto anakuwa vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nadhani sababu kubwa, ndugu mtangazaji, ni kwamba labda elimu haipo.
Mm.
Yamkini pia sababu za uchumi zikachangia, lakini swala la malezi kwa wale wanaume nalo inakuwa ni changamoto kuanzia kukua kwao.
Mm. Mm.
Linapelekea wanakuwa na tabia kama hizo, wanakuwa hawajui zile athari ambazo zinaweza zikatokea kutokana na kumkimbia yule mwanamke kipindi ana ujauzito mpaka mtoto anakuwa.
Mm. Mm. Katika shirika lenu basi mnakuwa mnawaalika pia tena wababa, mnazungumza nao?
Ya, sisi tuna walezi mchanganyiko. Nilivyosema walezi wa kambo, watu wa kuaminika na kadhalika, sio wa mama peke yao. Unajua jamii zetu nyingi za Kiafrika mama ndo muda mwingi sana yuko na mtoto.
Yupo na mtoto.
Ya, sasa sisi tunatamani sana wale watu wa kuaminika na hawa malezi kambo afanye baba na mama. Yaani wanaposimamia ule mtoto ambaye amepelekwa pale, baba awe na taarifa na mama awe na taarifa ile familia. Tukiamini kwamba wale ndio nguzo ya familia. Kwa hiyo wote wakishirikiana kwenye yale malezi, yule mtoto akiumwa anapelekwa na baba na mama hospitali. Swala la elimu anapelekwa na wazazi wote. Swala la maendeleo ya kiakili, ya kiafya na kadhalika yule mtoto yanafanywa na wazazi wote. Kwa hiyo sisi kama shirika la SOS tunashirikiana na serikali kwa kutoa elimu kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuhimiza wanaume pia kuonekana katika hayo malezi, lakini pia tunatumia vyombo vya habari mbalimbali ikiwa vya TV na vya redio na programs mbalimbali kupeleka taarifa za pande zote mbili. Na waomba waelimishe jamii kwa undani umuhimu wa baba na mama katika malezi.
Ni athari gani ambazo atazipata mtoto pale ambapo wazazi wake basi hawato kuwa wanamsikiliza? Maana matukio yanatokea mengi. Wazazi wamekuwa ndo kama vile nilikwambia, wazazi wanakuwa busy, hata mtoto akifanyiwa kitendo cha kikatili mtoto anakuwa anahofia kumwambia mzazi wake.
Ya, siko athari nyingi. Kuna athari za kisaikolojia, ya kwamba hata ukuaji wa ubongo wa yule mtoto kisayansi mtoto anakuwa ubongo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 3 anakuwa kwa 80%. Ya, wanasema ubongo ni nyuzi nyuzi zilizoundwa kichwani ambazo zina masuala ya utambuzi, masuala ya uelewa na kadhalika. Sasa kama mtoto atakuwa kuanzia ule umri mdogo, wazazi hawampi muda, hawampi attention, basi hata ukuaji wa ubongo wake unakuwa hafifu. Na tafsiri yake ukuaji wa ubongo wake ukiwa hafifu unampelekea kuja kuwa na mtu ambaye hata masuala ya reasoning, ya nikimaanisha labda kufikiria kwa upana, kufanya maamuzi sahihi, anakuwa ni mtu ambaye hawezi kufanya kwa sababu ameshakosa yale malezi ambayo yangemsaidia zile nyuzi nyuzi kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 3 kwa 80% ya ukuaji wa ubongo wake basi kuundwa vizuri. Zinaundwa vizuri pale ambapo lishe yake inakuwa bora, pale ambapo wazazi wanakuwa na muda na yule mtoto, basi zinasaidia ule ubongo ukue vizuri. Kwa hiyo moja ya athari ni kwamba kisaikolojia yule mtoto anakuwa ni mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi na kadhalika. Lakini pia kuna sababu zingine za kijamii, kushirikiana. Unakuta yule mtoto ni mtu wa kujitenga, hawezi kushirikiana na jamii. Nadhani kwenye ukuaji wako pia umewahi kuona kuna wenzetu ambao hawaendi kwenye misiba ikitokea, hawaendi kwenye harusi. Yaani unashindwa kuelewa yuko upande gani.
Yaani tofauti tu na watoto hata tu uzima bado.
Hata watu wazima. Sasa ile watu wazima wanakuwa hivyo ni kwamba kuanzia kwenye malezi ya udogoni anakwambia mimi sina hobi ya hiki, mimi bwana sipendi kwenda kwenye harusi. Sio kwamba hana hobi. Ubongo wake kwenye nyuzi za kushirikiana na jamii alikuzwa vipi, malezi gani alipata? Ya, kuna masuala kama haya.
Sasa Bwana George, nikirudi kwako tukizungumzia ule upande wa simu, watoto wengi pia tumeona matukio ya hatarishi yametokea, watoto wanajinyonga wenyewe. Watoto unaambiwa alikuwa anaangalia movie fulani kwenye simu, akaona akajaribu, akafanya hivi hivyo. Sasa tufanye nini basi ili kuweza kuepuka changamoto kama hizi ambazo zinajitokeza kwa watoto wetu, watoto wadogo kabisa? Tufanye nini?
Yeah, yani moja ya sababu inayopelekea watoto kutumia sana simu na kusema ni sababu za ukuaji wa kidijitali. Na ukuaji kidijitali hususan kwa watoto, kuna programs zimewekwa kwa ajili pia ya kuvutia watoto. Yaani mtoto sasa hivi ukimkuta amekaa kwenye familia, labda ni usiku, baba yupo, mama yupo, yeye ni bora akatumia simu au kishikwambi kuliko kusikiliza wazazi wake anachosema. Kwa sababu simu au kishikwambi zina sauti, zina rangi, kuna mvuto upo tofauti na yale maneno ambayo tu yapo kwa wazazi wake.
Mvuto ndio.
Sasa zile program kwa kweli zimeundwa kuvutia watoto. Na kama zimeundwa kuvutia watoto, zinawasababisha watoto either wazinakili baadhi ya mambo. Mpaka unafikia mtoto amejinyonga, amejiua, haijatokea tu. Kama yule mtoto labda hajapata madhara mengine kwenye familia, amepata mambo kwenye simu na teknolojia, ina maana kuna kitu kwa muda mrefu amekiangalia, labda mieleka kwenye YouTube Shorts, labda na vitu vingine kama hivyo, au kuna michezo ya sinema imechezwa kwenye TikTok kule na maeneo mengine. Sasa Kama wazazi hawaangalii ni vitu gani watoto wanaangalia, na uzuri mitandao ilivyotengenezwa ina uwezo kabisa wa kuweka parenting guides ikazuia vile ambavyo sio vya msingi sana watoto wasiangalie. Kwa hiyo kuna umuhimu wa wazazi kufahamu kwamba mtoto wangu kama ni katuni, hii katuni anayoangalia haina madhara kwake. Mtoto wangu kama kuna michezo mbalimbali ya kisinema kwenye simu, either YouTube, TikTok na sehemu zingine, je, ipo salama kwa ajili ya afya yake, kwa ajili ya mahusiano yake na jamii na kadhalika. Kwa hiyo mimi nadhani sababu kubwa au namna kubwa ya kuzuia ni kwamba lazima wazazi watumie zile parenting guides, wahakikishe kwamba wale watoto wanakuwa salama, hawafuatilii vitu ambavyo ni hatarishi kwa afya zao. Tukifanya hivyo tutazuia watoto wanaojinyonga, wanaojiua kwa sababu moja au nyingine.
Swala la likizo, watoto wanamaliza likizo wanaelekea mashuleni. Natumaini pia pengine kuna wazazi walifanya malezi yao kwa usahihi na wengine kwa kuwa watoto walikuwa likizo, wazazi wakawa wako busy makazini, wakawaacha wenyewe wamejifunza vingine huko mtaani. Unajua watoto wanakopi sana mazingira, wanaporudi shuleni wanayafanya yale ambayo walikuwa wanafanya kule mtaani. Una washauri nini basi wazazi tunapoelekea kwenye kufungua shule?
Kufungua, yeah. Na nachowashauri wazazi ni kwamba waendelee kuwa na muda na watoto wao. Kipindi cha likizo yamkini walikuwa na muda kwa sababu wazazi wengine pia wanafanya kazi nyumbani, kazi zao wanasimamia wakiwa nyumbani na kadhalika. Walikuwa na muda mwingi, waliona mabadiliko ya mtoto kuanzia ukuaji, kuanzia mahusiano na kadhalika. Sasa kuna wale watoto ambao wanaenda boarding, shule za boarding.
Ndio.
Fahamu siku hizi tuna shule za boarding. Sasa kuna haja ya wazazi kuhakikisha kwamba zile tarehe ambazo either shule za boarding zimeweka watoto watembelewe kule mashuleni, ni vizuri wakawatembelea.
Okay.
Ni vizuri wakatenga muda wakaenda wakajua watoto wao wanaendelea vipi, wana changamoto gani, makuzi yao yanaendelea vipi, je, wako salama, wana changamoto gani.
Changamoto gani?
Itasaidia kuboresha mahusiano chanya kati ya mtoto na mzazi, na baadaye tutapata jamii ambayo ina watu ambao ni wazuri, wamelelewa kwenye malezi ambao ni sahihi na wanaweza wakasaidia kujenga taifa letu na kujenga maisha yao pia. Kwa hiyo mimi ninachoshauri ni kwamba wazazi waendelee kutenga muda zaidi kwa ajili ya watoto wao, wahakikishe wana mahusiano chanya sana na watoto wao, wawafuatilie katika masuala ya afya, wafuatilie katika masuala ya elimu na masuala ya kijamii.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna mzazi amekaa pale pengine anatamani pengine msaada wa kutoka kwenu kwenye shirika lenu, ana mtoto wake ama anaona kabisa kuna watoto kadhaa huko mtaani wanateseka, wanahitaji msaada, wafanye jambo gani, kuna vigezo vipi ama ni nini na nini vinahitajika hivyo?
Sawa, asante sana. Kwa shirika la SOS mwanzoni ilikuwa tuna makao, lakini sasa hivi tunaondoka kwenye makao ya watoto na tunaenda kufanya kazi kwenye jamii.
Okay.
Yeah, makao nikimaanisha kwamba watoto walikuwa wanalelewa ndani ya shirika. Tuna nyumba zilikuwa zina wazazi au walezi ambao walikuwa wanahakikisha wale watoto wanapata afya, wanapata elimu na kadhalika. Sasa kwa sababu sasa hivi tuna transform kutoka kwenye makao kwenda kwenye jamii moja kwa moja, endapo kuna mtu ana changamoto mbalimbali, sisi tunafanya kazi wilaya ya Arusha Jiji, wilaya ya Arusha DC, wilaya ya Meru, ya Karatu kwa Arusha. Kwa hiyo kule pia tunafahamika na serikali ngazi zote kuanzia kijiji mpaka wilaya. Kwamba kwa mkuu wa wilaya, kwa mkurugenzi wa halmashauri wanatufahamu. Ni vizuri wakaenda kule wakatoa taarifa, na sisi tulishaweka formalities za kupokea zile taarifa, tukawasaidia wale watu. Yeah, kwa hiyo waanzie kwanza pale kwenye ofisi ya serikali, eneo husika mtu anapopatikana. Then wakitoka pale tunafanya kazi karibu sana na maafisa ustawi wa jamii. Wanaweza pia wakafika kwa maafisa ustawi wa jamii wakapeleka kero zao, sisi tukawasikiliza.
Shukrani sana. Tukiwa tumemaliza kabisa hapa, msikilizaji na mtazamaji wa SQF TV, tumezungumzia sababu zinazopelekea mtoto kuwa na matumizi zaidi ya simu kuliko kuwa na familia zao.
Asante sana.
Hapa tumepata majibu mbalimbali kutoka kwa George Ayo ambaye ametuelezea kwa undani zaidi malezi na makuzi. Jamani, tukiyakosa hayo huko mbeleni tunakuja kuharibu, tunakuja kupata kizazi ambacho kipo, yani tunakuja kupata watoto ambao havieleweki. Ndio ile mwisho mtoto anakataa kusoma, anakataa kufanya nini, anakataa, yani vitu vinakopo vingi vingi. Kwa hiyo tujitahidi basi kuweka malezi na makuzi ambayo yalikuwa bora. Mimi naamini mimi na wewe tutakutana tena next time, tutazungumzia kuhusiana na masuala yote ya makuzi na malezi ya watoto kwenye upande wa unyanyasaji ambao unatokea. Mtoto anapewa chakula ananyanyapaliwa, mtoto anafanywa hivi na hivyo. Tutazungumzia next time.
Hamna shida.
Shukrani sana kwa kushiriki.
Asante sana.
Nikushukuru sana msikilizaji na mtazamaji wa SQF TV uliotenga muda wako wa thamani kutazama na kusikiliza Kipindi hichi cha masuala yote ya kijamii kupitia Stream Live Radio Box, lakini pia tune in na wewe ulikuwa unatufuatilia live kabisa kupitia YouTube channel yetu, ambapo siku ya leo tumezungumzia hayo, na naamini utaenda kuzingatia kile ambacho tumezungumza kwa siku ya leo. Tumepata majibu ambayo ni mazuri na tunaamini tutaenda kufanyia kazi, na ni umepewa ushauri kwamba pale ambapo kuna mtoto mwenye changamoto na mnahitaji msaada, nenda kwenye serikali hizi za mitaa jamani, anzia hapo, source inajulikana. Kwa hiyo ukianzia hapo msaada huo utaupata. Asante sana kwa Bwana Haji aliyesababisha sauti pamoja na video kwenda sawa, lakini pia mida sio mirefu Bwana Kelvin Rapson pamoja na Bwana Fundi watakuja hapa kwenye kipindi kile cha SQF Michezoni. Ulikopo nami Pendo Gordon, nikutakie asubuhi kwa njema.
Habari, kwa majina mimi naitwa Bahati Ng'obo, ni paramedic SQF, The Same Quality Foundation. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya na programu ambayo ni mpya kabisa na Tanzania haijawahi kutokea. Although ipo lakini haijawa systematic kama sisi ambavyo The Same Quality Foundation tunaifanya kwa ubora mkubwa sana. Huduma hii ni ya ambulance ambayo tunafanya kitu kinaitwa pre-hospital care au EMS. EMS ni Emergency Medical Service, ambapo tunawafuata wagonjwa mahali ambapo wamepata shida, mahali ambapo ameumia, mahali ambapo ugonjwa umemwanzia hapo. Inaweza ikawa nyumbani, inaweza ikawa kwenye eneo la tukio, sisi tunamfuata. Lakini huduma ambayo tumeiongeza na tukasema kwamba sisi mpaka sasa tunakuwa ni bora na tunakuwa tunafanya kazi kwa ukaribu sana na wananchi wote wa Tanzania ni kuweka dispatch center. Dispatch center ni sehemu ambayo wananchi sasa watakuwa wanapiga simu bure kuja kwenye hizi kompyuta na sisi tunakuwa tunazipokea, na mimi kama paramedic nakuwa naongea na huyo ambaye anatoa taarifa. Aidha anaweza nikawa ni mgonjwa, ndugu, au akawa ni mtu ambaye aliyoko karibu na eneo la tukio, ili mimi niweze kuruhusu ambulance iliyoko karibu na eneo la tukio. Ni kwa mfano tukio limetokea labda limetokea katikati ya Arusha. Kwa unajua ni ambulance gani iliyoko karibu na eneo la mgonjwa ili niweze kuiruhusu kwenda kumhudumia. Lakini sio hivyo tu. Kwenye wakati ambulance inaenda, mimi kama mtoa huduma sio kazi yangu kuruhusu ambulance peke yake iondoke. Pia nakuwa namsaidia yule mgonjwa kwa kumwelekeza yule mgonjwa au ndugu kwa kumwelekeza baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuokoa maisha ya huyo mgonjwa, vitu vichache ambavyo vinaweza vikamsaidia yule mgonjwa kuweza kuokoa maisha yake. Lakini pia sio tunafanya peke yetu hivi hivi, tunaweza pia tunaweza tuna communicate pia na watu mbalimbali. Kwa mfano tunaweza tukaongea na polisi kabla ya kwenda kwenye eneo la tukio ili waweze kutusaidia ku manage crowd. Kwa hiyo hii ni huduma ni nzuri sana na wananchi tunawakaribisha wote. Namba ziko hapo zinapita, unapiga bure, ni 24 hours. Unataka huduma ya ambulance especially kwa Arusha ni 24 hours, utafuatwa mahali popote ulipo. Karibuni sana.